Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, neno la Mungu halijipingi lenyewe, isipokuwa sisi wafundishaji tunaachana sana kwenye kutafsiri neno kwa sababu zifuatazo. Hizi zifuatazo ndio sababu zinazosababisha tafsiri ya neno la Mungu linakuwa na tofauti. Sababu mojawapo, kutokuelewa. Sababu ya pili, kujikweza. Sababu ya tatu, kuitaka Biblia itafsiri anavyotaka mtu au anavyohitaji mtu. Narudia, kutafsiri maandiko kuna tofautiana kati ya mtumishi na mtumishi kwa mambo matatu: kutokuelewa, kujikweza, au kuitaka Biblia itafsiri ninavyotaka au anavyotaka mtu. Ndugu zangu, hebu tutafute tafsiri sahihi ya andiko hili, Waefeso 2:20-21. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Wapendwa, neno la kwanza hapa kwa andiko hili linasema mmejengwa juu ya msingi. Ala, kumbe msingi ulikuwa umekamilika, tukajengwa juu ya msingi. Haleluya! Naona umefurahi kwamba umeelewa sasa. Narudia hapo, ndio kazi yangu. Nasema neno la kwanza kwa andiko hili linasema mmejengwa juu ya msingi. Wapendwa, tena hapa inaonekana msingi ulikuwa umekwisha, sasa tumejengwa juu ya ule msingi, yani mimi na wewe. Hapa inaonyesha wazi ni past, ina maana ni jambo lililopita, inaonyesha ni jambo lililopita, inaonyesha ni past kwa lugha ya wenzetu, au kuonyesha anaposema Mtume Paulo msingi ulikuwa tayari. Mtume Paulo wakati anazungumzia habari hizi, msingi ulikuwa umeshakuwa tayari na kazi ya kujenga ukuta bado inaendelea hadi leo, kwa sababu alipokuwepo Paulo msingi ulikuwa tayari, lakini matofali ikaendelea kujengwa. Lakini mpaka sasa wapendwa, jengo limefika mbali sana. Sasa wewe ukijiita mtume leo, nabii leo, usitusumbui bwana, kwamba tukabomoe kule, yatakuwa ni maajabu. Tuendelee. Msingi ulio tayari kujengwa, mawe ya chini base ni ya mitume ambayo ni wale thenashara au wanafunzi wa Yesu 12. Manabii ni wale wa Agano la Kale, hao ndio mawe ya juu ili kukamilisha msingi, kwani andiko limesema juu ya mitume na manabii, wala sio manabii ndipo mitume. Na jiwe la pembeni lililoshika msingi huo ni Bwana wetu Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura 21 mstari wa 42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Haleluya. Kwa andiko hili wapendwa, ni dhahiri ya kuwa Paulo mtume alipoandika waraka huu, msingi wa kanisa ulikuwa umeshakamilika, na baadhi ya matofali ambayo ni wewe na mimi, ambayo ni kwa mfano wa matofali, tunaendelea kujengwa hata leo hii juu ya msingi huo. Wapendwa, kuna baadhi ya makanisa, narudia tena, makanisa ambayo hayakubaliani na kujiita mtume na manabii, makanisa ya Kipentekoste, EAG, TAG na mengine, makanisa ya Anglican, Moravian, KKT, makanisa ya RC. Katika makanisa haya na mengine, mtu akijitambulisha kama ni mtume na nabii, ni mtume peke yake au ni nabii peke yake au ni mtume peke yake, kazi yake imefikia mwisho. Tumeanza kusikia mitume na manabii tangu mwaka 2010 baada ya ministries nyingi kufunguliwa. Ukiitwa mtume au nabii leo, una maana ule msingi bado haujakamilika kujengwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, vipawa vitano hadi leo vinaendelea, bado vinafanya kazi ndani ya kanisa. Manabii, wapendwa, manabii ni watumishi wa Mungu waliotumika tangu zamani, kama nilivyosema, tangu Agano la Kale. Katika Agano la Kale manabii hao ndio waliojenga msingi. Lakini wewe ukijiita nabii leo, sijui kama tutaubomoa ule msingi, wala hatutaweza. Ndugu zangu, leo hii hatuendi kwa hao manabii, kwani tunapotaka kusikia Mungu anasema nini, tunamwendea Yesu wetu moja kwa moja, naye anatupa majibu. Nimesema mtu akifungua chumba kwa ajili ya kukaribisha watu waombee, ujue huyo hakutumwa na Mungu wetu. Nafikiri umeelewa hapo. Sasa hivi hatufundishi ili tuzalishe manabii, hatufundishi ili tuzalishe mitume, lakini tunafundisha ili tuzalishe watakaofanya kazi ya kinabii na watakaofanya kazi ya kitume. Watakaofanya kazi ya kitume ni kazi ya kufungua makanisa. Wanajenga makanisa hapa, wanaondoka, wanaweka watumishi, wanajenga kanisa hapa, wanaondoka, ili baadaye watarudi kuyakagua kama alivyokuwa anafanya Paulo mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, leo hii hata ukifungua makanisa 200 hutaki kujiita mtume, bali umefanya kazi ya kitume. Kipawa kimeshafanya kazi tayari.
Msingi wa kanisa ulishakamilika mpendwa, hatuwezi kubomoa. Leo hii mtu yote anaweza kutoa unabii. Ukitimia unabii huo, basi umefanya kazi ya kinabii, wala wewe sio nabii. Lakini wapendwa, la kukumbuka ni kwamba neno la Mungu lote ni unabii. Neno la Mungu lote ni unabii. Sasa kama neno la Mungu lote ni unabii, sasa sisi wote tunaofundisha neno la Mungu, kwa hiyo ni manabii? Hapana, sisi sio manabii, lakini tunafanya kazi ya kinabii. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tukijipa majina makubwa maana tunapenda kujiinua. Nimesema katika Isaya 14:14 mpaka 15 shetani alijiinua. Lakini katika Wafilipi 2:7-11 Yesu alijishusha mara saba akainuliwa mara saba. 1, alijifanya hana utukufu. 2, akatwaa namna ya mtumwa. 3, akawa mfano wa mwanadamu. 4, alijinyenyekeza. 5, akawa mtii. 6, hata mauti. 7, mauti ya msalaba. Haleluya. Alijishusha, oh, from the top to the bottom. Alijishusha kutoka juu mpaka chini. Sikiliza sasa alivyoinuliwa. 7, mauti ya msalaba. 6, Mungu alimwadhimisha mno. 5, akamkirimia jina. 4, lipitalo kila jina. 3, ili kila goti lipigwe. 2, la vitu vya mbinguni na duniani. 1, kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Wapendwa, siku hizi wanaojiita manabii wanashangaza kidogo. Kila unabii wanaotoa ni wa ajali ya magari, ajali ya ndege, magorofa kubomoka. Hakuna unabii wa mafanikio, sijasikia. Ni mambo mabaya tu. Unatoa unabii na kutaja jina la gorofa linalofuata kubomoka. Kama ni unabii wa Mungu, kwa nini usiombe kuzuia hiyo hali? Ndugu yangu, kwa nini usizuie? Kwa nini utishe watu bana? Kwa nini utishe watu? Mapendo. Ndugu zangu, wanaokosea zaidi ni wale ambao wanasema kipindi hiki sio cha kwenda kuabudu na kuongozwa na wachungaji, lakini kipindi hiki ni cha kuongozwa na mitume na manabii. Hivyo wengine wamewashawishi watu wasiendi makanisa yanaongozwa na wachungaji, kwa sababu msingi wa kanisa ni kwa mitume na manabii. Sasa msingi wa kanisa ni kwa mitume na manabii, kwa hiyo wasiendi huko. Narudia kusema, mchungaji ndiye anayezalisha mitume, ndiye anazalisha walimu, ndiye anazalisha manabii, ndiye anazalisha wainjilisti, na yeye ndio mlezi wa hao wote. Sasa unasemaje kwamba watu wasiendi kwa huyo? Kwa hiyo kama wewe ni nabii hutaki wao wewe manabii, au kama wewe ni mwinjilisti hutaki wao wainjilisti? Tangu leo ufahamu ya kuwa vipawa vyote vinne hulelewa na mchungaji, naye ndiye mlezi wa vipawa vyote hivyo. Mtumishi wa Mungu mmoja alinishangaza kama nilivyosema, hakujua kama mchungaji ndio mtu mkubwa, kwa sababu yeye alikuwa ni askofu. Alipoitwa mchungaji alikasirika sana. Ndugu zangu, ninapomalizia napenda kuwakumbusha kuwa msingi wa kanisa ulishaanza kujengwa tangu miaka 2000 iliyopita na zaidi, na ujenzi wa ukuta ulianza tangu kanisa la kwanza hadi kunyakuliwa kwa kanisa kutakakokuja. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nasema Mungu atusaidie sana na Mungu atujalie sana kutupa hekima. Kama unabii ni sawasawa na mkondo wa maji, basi Roho Mtakatifu asababishe kuzileta hizo kingo za mto, ili maji yasi overflow, maji ambayo ni unabii usisambae hovyo hovyo. Ndugu zangu, jambo ambalo la muhimu sana kukumbuka, unabii ni wa kuangalia sana, kwa sababu ameshawahi kutokea mtumishi wa Mungu mmoja akatoa unabii. Alipokuwa anaomba alipata majibu kwamba mke wake atakufa, na hivyo akaonyeshwa binti mwingine atakayemuoa kanisani mle mle, na akamfahamisha mke wake, na mke wake akaomba, akaonyeshwa hivyo, na akasimama penye mkutano mkubwa wa hadhara. Alikuwa mhubiri mkubwa huyu, akatangaza, jamani, mke wangu amepewa cheo kama cha Musa. Musa alipokuwa anasafirisha wana wa Israeli akaambiwa hutafika kule Kanani, lakini alipoambiwa hutafika Kanani akafika mahali. Alipoambiwa hutafika Kanani akaambiwa we utafia hapa, lakini watoto wako na watoto wenu ndio watakaofika kule. Hasa naye Mungu amemwonyesha mke wangu kwamba hatutafika naye huko, atakufa na nitaoa binti ambaye nitamuoa ameshaonyeshwa. Na hata juzi kwenye sikukuu ameniambia nguo niliyomnunulia nisimkabidhi na viatu, nimkabidhi yule binti ambaye atakuja kuchukua nafasi yake. Watu wote tuliinama tukasema jambo hili tumwachie Mungu. Lakini baada ya miezi michache akafunuliwa tena kwamba Mungu amebadilisha. Yule binti aliyemuonyesha kwamba atamuoa sio huyo, ameonyeshwa mwingine. Tayari tukaliona hilo linazidi kuwa kosa. Wapendwa, jambo la kusikitisha na la kufurahisha, mpaka sasa hivi yule mtumishi wa Mungu Aliyepata huo unabii kwamba mke wake atakufa bado yu hai, na mke wake bado yu hai, anasonga ugali. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni wapendwa kwa kutumia muda wenu kusikiliza haya, na Mungu awabariki.